Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa online zetu TV hizi, endelea kusubscribe YouTube zote ambazo zenye kheri na kutanabaisha mambo mazuri kabisa ambayo duniani kote mmekuwa mkiyapata. Lakini pamoja na hayo, usikose kusubscribe YouTube ya Sheikh Sharifu Majini ambaye ndo mimi nazungumza. Utapata katika YouTube nyingine, lakini pia ingia katika YouTube yangu ili uweze kupata faida zaidi. Ndugu zangu, leo kila ukifungua YouTube mbalimbali duniani na Afrika na hata katika nchi za Ulaya na Uarabuni, watu wengi wamekuwa wakizungumzia majini, uchawi, kurogwa, vifungo, dawa. Lakini ni kwa sababu ya dunia yenyewe ilivyo. Yaani dunia imeruhusu kuwa hivyo. Dunia kuna shari na dunia kuna kheri. Lakini tunapozungumzia uchawi, tulisema ulianza toka enzi na enzi na enzi na enzi mpaka mwisho wa utume, ambapo mwisho wa utume ni kipenzi chetu Mustafa sallallahu alayhi wasallam, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, naye alirogwa. Lakini mtume alirogwa, na leo tunazungumza dalili kuu za kurogwa. Kama mtume kipenzi cha Mungu ambaye swala yako haiwezi kukamilika mpaka umtaje yeye, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, kwamba wewe swala yako haiwezi kukamilika mpaka umtaje mtume. Ukiwa katika hutuba utamtaja mtume, ukiwa katika tahiyatu utamtaja mtume, ukiwa katika kunuti, kama wewe unaswali kunuti swala za asubuhi, utamtaja mtume. Huyo mtume ambaye Mwenyezi Mungu alimsamehe dhambi zake zilizopita na zitakazokuja. Dhambi zake zilizopita na zitakazokuja, mtume amemsamehe. Wewe na mimi hatujui kama dhambi zetu zilizopita tumesamehewa na kama dhambi zetu zinazokuja tumesamehewa. Hatuna hilo uhakika. Hivi huoni kwamba huyo ni kipenzi mkubwa sana wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na ndio maana yoyote mwenye kumtaja mtume katika dua, yoyote mwenye kufanya adhkari ya kumtaja sana mtume, maisha yake atafungukiwa haraka mno. Hiyo nakupa somo hilo. Abdul Mwarabu unaweza ukafanya, ndugu yangu Sheikh Omar unaweza ukafanya hapa Oba Ade linki pia unaweza ukafanya, amka usiku mtaje sana mtume, yani usione uvivu, alafu utaona Mwenyezi Mungu jinsi anavyokufungulia. Tulisema uchawi ulianza toka enzi ya Adam. Uchawi ulikuja enzi za manabii na manabii. Kipindi cha Nabii Suleimani uchawi ulikuwepo. Kipindi cha Nabii Ibrahimu uchawi ulikuwepo, ulitumika pia. Kipindi cha Nabii Isa uchawi ulikuwepo, ulitumika pia. Kipindi cha Nabii Musa uchawi ulikuwepo, ulitumika pia. Kipindi cha Nabii Muhammadi uchawi ulikuwepo, kwa sababu ni fitna, kwa sababu Haruta wa Maruta walikuwepo kabla ya manabii wote hao tunaowataja. Malaika wa Mwenyezi Mungu waliumbwa kabla ya mitume, na Haruta wa Maruta ndio walileta uchawi katika dunia. Kwa hivyo uchawi ulikuwepo. Sasa dalili kuu ya kurogwa, huwezi kurogwa bila kuutaja uchawi, huwezi kuroga bila kuutaja uchawi. Ili mtu akuroge ni lazima atumie uchawi. Tulisema mtume alirogwa, Mwenyezi Mungu akateremsha muadhamataini, alifungwa zaidi ya mafundo 13, na uchawi aliorogwa yeye ni uchawi wa damu, ambao huu uchawi damu yake ilivurugwa. Ilipovurugwa damu yake, ambayo ilileta bakteria ambao walimfanya akaanza kutoka majipu, na bakteria hawa ambao tunawaita kwa Kiarabu jirithim, ni virusi vilitumika na wale majini aswi ambao ni wachawi kwenda kuumua na kuumua mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutoka majipu zaidi ya 13. Kisha wakachukua Wakaenda kuuficha katika kisima au katika maji au katika mto, wakaufunga mafundo, wakaunuiza katika njia ya kichawi, wakauficha, wakaukandamiza na jiwe. Mtume mwili unatoka moto, mwili jasho linapanda. Mwenyezi Mungu kwa sababu dhalika alkitabu la raiba fihi, Qur'ani ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Qur'ani ni tiba, Qur'ani ni tiba, Qur'ani ni mwongozo, Qur'ani ni ponyo. Na ndio maana leo ukichukua maji katika glasi ukamsomea mtu surati Fatiha alhamdu hii mpaka mwisho wala dhalin amin, ukaisoma zaidi ya mara 35, na kila unaposoma unapuliza yale maji, mgonjwa anapata shifau na mgonjwa anapata salama. Lakini kwanza iwe katika kifua. Inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbaitil harabe, mtu ambaye hana chembe au nusu ya Qur'ani au katika kifua chake hajahifadhi hata kidogo katika Qur'ani, huyo ni kama vile nyumba bovu. Lazima ujue kuisoma Qur'ani. Ndio maana Muislamu yoyote, kinga yako ya kwanza na mwongozo wako wa kwanza unatakiwa uijue Qur'ani, usikae bila kuijua Qur'ani, kwa sababu lolote linapotokea katika nyumba ile, Qur'ani ndiyo inakuwa ya kwanza kukusaidia. Ndani kuna habat sauda. Hakika ya habat sauda ni dawa kwa kutibu maradhi yote isipokuwa uzee pamoja na umauti. Lakini sio inatibu tu, ni lazima uifungue kwa Qur'ani. Asali ni tiba, lazima uifungue kwa Qur'ani. Maziwa ni tiba, lazima uyafungue kwa Qur'ani. Habat sufa ni tiba, lazima uifungue kwa Qur'ani. Mfano tunauzungumzia aswa Musa talkaf ma ya afikun, mti ambao unaharibu yale yenye kuharibu, yani unaharibu yale yaliyopangwa kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Kuna mtu amepangwa maisha yake yaharibike na waliopanga wayaharibu. Aswa Musa ni mti ule wa Nabii Musa uliotumika kipindi chake. Kama utaupata ule mti ambao mti ule una muujiza, ulitupwa chini, ulipoanguka ule mti ukageuka kuwa nyoka, ukameza vile vijoka vyote. Ule mti mpaka leo upo, unaitwa Aswa Musa. Tutakuja kuuzungumzia mti huu na faida zake, na kama utaupata mti huu, mti wa Nabii Musa, ukapata mafuta yake, ukapata majani yake na kazi kubwa yanayofanya, ambao unaitwa Al-Ghar. Huu ni mmea maalum Raura Bell, unauzungumzia kwa Kiingereza ukienda kuugugo, ambao leo wengi wanapikia katika vyakula. Ukienda katika nchi kama vile Lebanon, Kuwait, wanatumia huu mti wa Nabii Musa. Ulikuwa na miujiza mikubwa sana. Lakini Musa alikuwa akienda kuchungia mbuzi na kondoo, hajui ule mti una faida gani, hajui ule mti una maana gani. Alipoenda katika majlisi shura ya kushauriana na Firauni na wale wachawi kwamba Musa ni mtume ama si mtume, ama miujiza iliyokuwepo pale, Mungu akamuuliza Musa, umeshika nini? Musa aliona kama kitu cha kawaida, akaambiwa tupa. Alipotupa chini, basi ule mti ukabadilika. Ule muujiza mpaka leo unafanyika na upo, na tutauzungumzia huo mti. Mwenyezi Mungu akashusha muadhamataini kwa ajili ya kuzisoma, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, min qul a'udhu birabbin nasi. Maana yake hizi aya muadhamataini, hizi sura ukazisoma kwa uyakini, kila moja kwa idadi yake, unabatilisha sihiri. Ibtulu sihiri, kazi yako ni kubatilisha sihiri. Unabatilisha sihiri. Kuna uchawi ulikuwepo katika tumbo. Dalili kuu za kurogwa, dalili kuu za kurogwa. Yupo mtu anahisi kwamba amebeba mimba, lakini kumbe hana mimba. Lakini akienda usiku anamsikia mtoto anacheza, lakini mtoto hayupo tumboni, ila mtoto yule amewekwa kichawi, ila yeye mtoto anamuona, ila daktari katika vipimo hamuoni mtoto, ila mtu mwingine akigusa mtoto anacheza, ila akienda hospitalini mtoto haonekani. Hizi ni dalili kuu za kurogwa. Dalili kuu za kurogwa ni kuona watu wanapita katika majumba, wanatembea chooni. Ukienda chooni unakutana na mtu, ukienda chumbani unakutana na mtu, ukienda sebuleni unasikia sauti ya mtu, ukitoka nje unasikia mtu kapita kwenye mti, mara unasikia unasemezwa, mara unawaona saa nyingine live.
Lakini ukimwambia mtu mme wako ama mtoto wako ama baba yako, baba kuna kitu nakiona, watu wanakuambia wewe muongo. Hiyo ni dalili kuu ya kurogwa. Dalili kuu ya kurogwa, hata ukipata milioni 100, hata ukipata dola 10,000, hata ukipata dola 100,000, tunakupa siku 3.5. Baada ya siku 3 ile hela kwako finish, hakuna, haijulikani iko wapi, na hata ukiulizwa maneno ya kusema huna, lakini pesa umeikamata, baada ya siku 3 haijulikani pesa iko wapi. Ni dalili kuu ya kurogwa. Na uchawi uliopewa wewe ni uchawi wa chuma ulete, ambao uchawi huu unaingia kama vile tunasema the stone fire magic, the stone fire magic. Huyu ni jini kibanga mawe, nitakuja kumzungumzia. Anapita kama vile moto na kutembea na pesa zako. Stone fire magic, ambaye huyu anawasha na kuunguza kama vile moto. Hiyo ni moja kati ya dalili kuu. Watu wanachezewa sana. Unaweza ukampa mtaji ndugu yako. Wangapi wanapewa mitaji na ndugu zao Ulaya, Marekani na Ulaya na nchi nyinginezo za Asia pamoja na Uarabuni. Analetewa mtu mpaka malori 4 5, lakini akija Dar es Salaam yale malori yatatembea miezi 6 finish, lori zote zinakufa, haijulikani hela ziko wapi. Anakabidhiwa daladala, hazijulikani ziko wapi. Wewe una uchawi, na dalili kuu ya uchawi ni kutofanikiwa. Moja kati ya dalili kuu za kurogwa ni kutofanikiwa. Kwa nini wewe ufanikiwi? Kwa nini wenzio wanafanikiwa? Na wanaofanikiwa ni binadamu kama wewe, wana kichwa kimoja kama wewe, wana mikono miwili kama wewe, hata kama ukiwa mlemavu, lakini wewe ni binadamu na wao ni binadamu. Kwa nini wao wafanikiwe, wewe usifanikiwe? Jibu hili alilijibu Aba Ishaq alipokwenda katika mji wa Basra. Aliulizwa maswali, ya Aba Ishaka, kwa nini sisi dua zetu hazijibiwi lakini wengine wanajibiwa? Alipita sokoni akawaambia, moja kati ya mambo ambayo mnayoyafanya, mnamtaja Mwenyezi Mungu sana, lakini katika mioyo yenu na majumba yenu Mwenyezi Mungu hayupo. Mkikaa katika madhabahu na katika majumba ya ibada, misikitini humo, kanzu nzuri, vilemba vizuri, tasbihi nzuri, Mungu anatajwa sana, lakini rudi katika nyumba ya huyo mtu anayemtaja Mungu sana, tofauti na yale ambayo yanayofanyika nyumbani kwake, tofauti na yale ambayo yanayofanyika katika nafsi yake na moyo wake. Tena anakaa safu ya mbele. Mungu atakujibuje wewe wakati unamfanyia Mungu mdhaha, unamfanyia Mungu kumdhihaki Mungu? Alijibu Aba Ishaka, lakini wewe hufanikiwi na umerogwa kwa uchawi mkuu, na dalili ni mojawapo kuto move kwa hatua kubwa ya kimaisha. Waganga umemaliza, mashehe umemaliza, wachungaji, makuhani, wakina Mamposa, makuhani na wengineo umemaliza, mashehe wa kila namna, kina Sharifu Majini, kina nani, wote umemaliza, lakini wewe hufanikiwi. Unatakiwa ukae chini na kutafakari kwamba wewe una dalili za kurogwa, ambapo umevurugwa kabisa, na tena wewe unyayo wako umeenda kufungwa katika makaburi 7. Ndugu yangu, lakini kuna dalili ya kusikia maumivu, viungo vyote vinauma. Ukienda hospitalini unaambiwa huna ugonjwa, lakini usiku haulali. Ndugu yangu kipenzi, maumivu unayoyapata ni makali mno. Mazoezi ukifanya jinsi unazidi kuumia. Hii ni dalili ya kurogwa, kwamba wewe mwili wako umerogwa. Kutokwa damu ya hedhi kwa mwanamke mfululizo ndani ya miezi 2 mpaka 3, hiyo ni dalili ya kurogwa. Nilienda Mombasa katika mji mmoja unaitwa Watamu, nikamkuta mtoto wa miaka 9 anatoka damu ya hedhi ndani ya miezi 4 haijakata. Mimi nikatumiwa tiketi ya ndege nikachukua Mombasa, wakanifuata na gari mpaka kwao Watamu. Watamu ni opposite na Kilifi, Gede, Watamu, Gede, Kilifi, Malindi, opposite. Kuna mji unaitwa Watamu pembezoni mwa bahari. Pale kuna majini ya kila namna, kuna majini mpaka unakutana nayo live. Mwaka mmoja tulienda, mtamuuliza Alhaji Dr. Sule pamoja na Sheikh Rajabu Al-Kushiriyu pamoja na marehemu Imani Petro muhadhiri huyu, Mwenyezi Mungu Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu fil janna, amefariki. Tukapewa nyumba moja pale Watamu. Kufika katika ile nyumba, napokuambia kwamba Watamu kuna majini ya kutupiliwa mbali. Tunapokaa katika chumba kama hiki sisi watatu hivi, Mmoja akitoka akienda chumbani kwake anamkuta Sheikh Omar yuko chumbani, lakini kamwacha huku sebuleni. Mwingine akitoka hapa akienda chooni anapishana na Chomela anatoka chooni. Mwingine akitoka akichungulia nje anamkuta Abdul Mwarabu yuko nje. Muulize Sule, Dr. Sule muulize. Hiyo ilikuwa Watamu kipindi kile cha mauaji ya Mwembe Chai mwaka 1998 tulipoondoka hapa, sisi ndio tulimpokea Dr. Sule na tulikaribishwa katika nyumba ya Mwarabu. Sasa nilipofika nikamkuta binti zaidi ya miezi 4 anatoka period. Nikamwambia hii ni dalili kuu ya kurogwa, na binti ana miaka 9, usikilize vizuri. Nikawaambia nendeni kwanza mkatafute magadi, alafu mkatafute na chumvi, alafu mkatafute na dawa moja inaitwa mwingu wa jini, alafu mkatafute na dawa moja inaitwa msaka uchawi, alafu nenda katafute na dawa moja inaitwa habat saudau, alafu nikawaambia nenda katafute mti mmoja unaitwa mpara mpara mtetemo, unaitwa mpara mpara mtetemo. Nikamwambia shika saga. Wakati mnasaga, maana yake walikuwa wanatwanga na kinu, nyinyi mtakuwa mnasema la haula wala quwata illa billahi. Yule anayesaga kuutwanga aseme maneno hayo, na nyinyi mnaozunguka mseme maneno hayo, zungumzeni hayo maneno. Walipomaliza nikawaambia kalete asali, kalete na maziwa, alafu nikachota kijiko kimoja nikamkabidhi yule binti, nikamwambia katika asali, nikamkorogea na maziwa akanywa. Nikamwambia mwacheni akae kama nusu saa. Baada ya nusu saa yule binti akaharisha, akaenda haja kubwa na haja ndogo. Alitumia kama sekunde 15 kutapika na kuharisha haja kubwa na haja ndogo. Binti siku ya pili period ikatoka, siku ya tatu period ikafunga, maana yake ikawa ni finish. Lakini kwa visomo pamoja na dawa za kutambua kwamba huyu amerogwa uchawi mkuu. Nikachukua sadaka yangu alhamdulillah, nikarudi zangu Dar es Salaam, nikafurahi na familia yangu kwa sababu ya kujua na kusoma. Huwezi tu kutibu bila ya kujua vitabu vingi, lazima ujue kwamba uchawi na dalili kuu za kurogwa mtu unaweza ukazitoaje. Kama kitabu hiki kimoja Arrahmatu fi tibi wal hikmati, ni lazima ujue katika tiba hiyo unaitibiaje katika hikima zake, na kuna milango mingi ambayo humu imezungumzia dalili nyingi. Mfano dalili ya kumtoa mtu ambaye amerogwa katika kulogwa na dalili za kufungwa. Kuna dalili, kuna mlango nyumba ambayo imefungwa, unaifunguaje ile nyumba? Hiki ni kitabu cha Kiarabu, msifikiri cha Kiswahili. Maana yenyewe mkikaa huyu mshirikina, mshirikina, hiki kitabu kimetoka huko huko Uarabuni, kimetengenezwa huko huko na waliotengeneza hao Waarabu na hao hao wametupa maelekezo, wamesoma. Kwa sababu tiba arrahmatu fi tibi wal hikmatu, kwamba tiba utaitibiaje na utajuaje katika kuwasaidia watu. Abdurrahmani Suyuti amezungumzia Jalaluddini al-Imamu al-Alimu al-Allamatu Jalaluddin Abdurrahmani Suyuti ndiye amezungumzia hiki kitabu ambaye huyu ni shekhi mkubwa kabisa katika Al-Mustafa Sunnati, katika sunna rahimahullahu ta'ala, ambaye huyu alizungumza mpaka mwaka wa kitabu hiki imetajwa. Sheikh Abdul Mwarabu, unataka kuwa mtaalamu, nenda katafute hiki kitabu, utajua kwamba dalili kuu za mtu aliyerogwa, kwamba unamuondoaje na kumtoaje. Usikae tu kafikiria kwamba Sharifu Majini anakuja. Sasa kuna mlango ambao mtu aliyerogwa tumbo unamfumbuaje kumtoa? Tumbo limerogwa, limerogwa asipate mimba, unafunguaje lile tumbo? Kumezungumzwa. Kuna dalili ya mtu ambaye aliyerogwa kiuno pamoja na nyayo na miguu yake, unamzinduaje na kumfunguaje? Kuna dalili ya mtu ambaye aliyerogwa akili, ubongo mkubwa wa medula oblongata umevurugwa, akikaa ufahamu hauji, unamtibiaje huyo mtu aliyevurugwa ubongo mkubwa wa medula oblongata? Kuna dalili ya mtu ambaye amerogwa katika ndoto mbaya, unamtoaje huyo mtu aliyerogwa katika ndoto mbaya? Ndoto ziko za aina tatu. Kuna ndoto za maono, kuna ndoto mina sheitani, kuna ndoto zinatokana na msongo wako wewe wa mawazo. Ukikaa kazi yako mchana utaota hapo, utamuota Omari, utamuota Chomera na wengineo. Lakini kuna ndoto kwamba hizi ni rahma, kwamba ni maono.
Ruya tunasema maono kutoka kwake Allah, na kuna mwongozo. Mwongozo ni upi? Ufanyeje? Utibiaje watu? Je, kuna jambo lina kheri ndani yake, halina kheri? Mtu mmoja aliota, ilitokea katika kituo changu Mabibo. Kaota yeye ni dereva anaendesha gari kufika Same, kamgonga mbwa. Alipomgonga mbwa akapata ajali, katoka kafa, yani kajiotea bado mzima. Mama mwenye nyumba anaishi naye akamwambia, hii ndoto twende kwa Sharifu Majini Mabibo nikamwambie yule kijana, kwa sababu alikuwa Mkristo. Akasema mimi siwezi kwenda, nenda wewe kamwambie. Akaja akanihadithia ile ndoto. Nikamwambia mama, ndoto aliota saa ngapi? Kwa sababu ndoto kuna namna, kuna ndoto baada alfajiri, kuna ndoto kabla alfajiri, na kuna ndoto za usiku mnene. Ndoto tatu hizi. Kuna ndoto nyingine ukiota ni za kawaida tu za starehe. Na ndio maana leo ndoto zina ukweli. Mtu anaota yuko na mahaba mwanamke, na akiamka asubuhi amechafuka kama vile alikuwa akifanya tendo hadharani kwa ukweli na mtu wa kawaida. Mama akanihadithia, nikamwambia mlete kijana tubatilishe hiyo ndoto. Kuna namna ya kubatilisha ndoto, na ndio maana Mtume ametufundisha ndoto yoyote unayoiota usihadithie kila mtu, bali nenda kwa wataalamu wa ndoto, alafu wahadithie, wakwambie tafsiri ya ndoto, kwa sababu hili lilitokea kwa Nabii Allahi Ibrahim alayhi salatu wassalam na mzee Yakobo, kama sikosei, Nabii Allahi Yusufu na mzee Yakobo. Mzee Yakobo mwanaye Yusufu aliota. Alipoota ile ndoto akamuhadithia baba yake. Alipomuhadithia baba yake mzee Yakobo, Yakobo akamwambia, mwanangu Yusufu, hakika wanao akina Benjamin na wengineo usiwahadithie kaka zako hao akina Benjamini. Ukiwahadithia hii ndoto na wengineo inaweza ikaleta madhara, wewe tulia, kaa nayo. Akajisahau Yusuf ile ndoto akaihadithia. Wakamfanyia hasadi na husuda ya kwenda kumtupa katika kisima, kwa sababu ya kujua kwamba huyu atakuja kuwa kiongozi baadaye mkubwa. Sasa wewe unaota ndoto alafu unaenda kumhadisia mtu mshirikina, kazi yake ni kuroga watu, kazi yake ni kuwaharibia watu maisha, kazi yake ni kuwafunga watu. Ndoto zina maana. Mimi niliota najenga jumba kubwa, na kweli wallahi wa billahi nimejenga jumba kubwa kubwa kabisa. Chomela amefika tena ya kifahari, nimeijenga. Niliota tu mimi, niliota kwamba nitajenga nyumba ya kuishi itakuwa hivi, na kweli nimejenga nyumba kubwa ya kuishi na iko kama ilivyo. Ndoto zina maana kubwa. Sasa kijana alipoiota ile ndoto, nikamwambia mleteni tuibatilishe. Yule kijana alishindwa kuja kwa sababu alipata tilipu. Yeye alikuwa anaendesha hizi, alikuwa anaendesha Nissan Patrol, anawaendesha watu gari za utalii. Tukakaa baada ya miezi 4, yule mama alipotea. Kituoni kwangu katika dua alikuwa haonekani. Siku moja anakuja ameniletea zawadi. Nikamuuliza mama, zawadi ya nini? Akaniambia, baba, nimekuletea zawadi ya mkeka wa kuswalia. Nikamwambia shukrani, alhamdulillah, ndio zawadi nzuri, kwa sababu kila nitakapokuwa nafanya ibada kumsujudia Allah, paji langu linasujudu katika ile sehemu, wewe unapata thawabu kubwa. Mama akaniambia, nimeleta hii kwa kusadiki na kuyakini kwamba kweli ndoto ziko za haki. Yule kijana amefariki, na amefariki, ajali yake imefanyika maeneo yale yale ya Same. Kilichobadilika kitu kidogo tu, yeye hakumgonga mbwa, ila alimgonga kondoo. Hivi tunavyozungumza sasa hivi hayupo. Nikamwambia mama, alhamdulillah, swali rakaa mbili kwa kumshukuru Mungu. Na mama yule kijana alikuwa ni mpangaji wake, sio mama yake mzazi. Sasa ndoto unapoota umefungwa, ujue unaweza ukafungwa kweli minyororo, umepigwa bakora, ama unapoota kwamba umeota huko jikoni, ama umeota kuna jambo fulani. Ndoto zina maana kubwa, inaweza ikakuonyesha wewe uchawi umefungwaje, umerogwaje, umeharibikiwaje, umefanyejwe. Moja kati ya dalili kuu ni kuwa na wasiwasi fi suduri nasi minal jinnati wan nas, kuwa na hofu, kutokuwa na matumaini, kutokuwa na mwangaza, kutokuwa na maono. Lakini moja kati ya dalili kuu za kurogwa, haswa kwa upande wa watoto au kwa upande wa nyumba, ambayo hii tunasema sihrul baiti, ambayo hii amrul baiti ni katika majini, katika majumba wanakaa, nyumba kutokuwa na maelewano. Hujawahi kwenda wewe unafika nyumba haina maelewano?
Baba haelewani na mtoto, mtoto haelewani na baba, baba haelewani na mama. Yani humo watu kila mtu majibu anaotoa humo ndani mpaka unajiuliza baba nani, mama nani? Hii nyumba imepigwa sihiru ya kijini ya kufarakanisha na imerogwa, imewekewa pande nne uchawi. Nitakufundisha moja kati ya dua ambazo unafundishwa ni kusoma wadhoha katika pande nne za nyumba. Nenda kachukue maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam yana faida kubwa. Ukipata maji ya Zamzam unaweza ukachanganya na rose water. Ukipata maji ya Zamzam unaweza ukachanganya na chumvi ya mawe. Amka usiku, kumi laila ila qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi waratili alqur'ana tartila. Amka usiku unaweza ukaisoma Surat Kahfi, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka. Unaweza kusoma Surat Kahfi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitabi wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadida min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'lamuna salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Unaisoma Surat Kahfi yote. Shika yale maji yale, somea Surat Kahfi yote. Uwezi peleka kwa shekhe asomee Surat Kahfi yote. Uwezi nipigie mimi video call, nunua hivyo vitu vyote, weka ile loud speaker niisome Surat Kahfi. Nitatumia zaidi ya nusu saa, dakika 10 20, herufi moja baada ya moja. Alafu yale maji nenda kamwagie katika pande nne. Kwa mtu aliyerogwa, kwa mtu aliyefanyiwa uchawi, maji yale tumia kupiga deki katika nyumba, tumia kumwagia katika nyumba, tumia kukoga katika nyumba, tumia kupiga deki eneo la kazi, tumia kupiga deki eneo la biashara, tumia kumkogesha mtoto wako kwa ajili ya ufahamu shuleni, ili Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika ulimi. Rabbi shrah li sadri wa yassirli amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, ili Mwenyezi Mungu amfungulie kauli ya ufahamu. Mtoto anakuwa ndondocha, mtoto anakuwa haeleweki, mwanamke afahamiani na mmewe, watoto hawaelewani, nyumba imepigwa uchawi wa kufarakanisha na imerogwa, kutoelewana. Hiyo ni dalili mojawapo ya uchawi. Dalili ya mwisho kabisa kwamba wewe umerogwa ni kutokuwa na furaha eneo la kazi. Kazi inaweza ikawa yako, hauna furaha nayo. Kazi inaweza ikawa wewe mwajiriwa, hauna furaha nayo. Kazi inaweza ikawa wewe unaitafuta, hauna furaha nayo. Kutokuwa na furaha eneo la kazi. Alafu kazi na mshahara mzuri mashallah, unachukua mpaka dola 3,000, 4,000, 5,000. Wewe unatakiwa uzinduliwe kwa kutolewa kijicho. Al-ainu haqu, kijicho ni cha kweli na kinaua. Moja kati ya vitu ambavyo Mtume alisema kijicho kinaua. Kuna kijicho cha kupigwa kazi, kuna kijicho cha kupigwa biashara, kuna kijicho cha kupigwa ndoa, kuna kijicho cha kupigwa nyumba, kuna kijicho cha kupigwa mwili wako kama mwili, kuna kijicho cha kupigwa magari yako, kuna kijicho cha kupigwa maduka yako, kuna kijicho cha kupigwa mashamba yako, kuna kijicho cha kupigwa biashara yako na ndugu zako na watoto wako. Mtaani wewe hupendwi, unaitwa wewe mchawi. Hiyo ni dalili kuu ya kurogwa. Ndugu yangu mpendwa, endelea kusubscribe YouTube Sheikh Sharif Majini International ili uweze kunipigia na kupata ufahamu na tiba popote ulipo duniani na kutibia. Nimeenda nchi nyingi sana katika bara la Afrika na nje ya Afrika, nimewatibia watu ndani ya nchi na nje ya nchi na watu wamefurahi. Na sasa tunaendelea na tiba zetu Mabibo Mwisho ofisini kwangu. Karibu muda wowote, wakati wowote utapiga namba zangu za simu, tuma SMS, unaweza ukatuma WhatsApp hiyo hapo ya Sheikh Sharif Majini ili kujua dalili kuu za kurogwa. Tumezungumza dalili kuu namna ya kurogwa. Dalili hizi ukiwa nazo wewe umerogwa. Nimezungumza mambo mengi mengi, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, endelea kufuatilia hizi YouTube zote zinazotuma hizi, mtakuwa mnapata ujumbe walau hata kwa wiki mara moja hata mara mbili. Lakini ofisi yangu iko open siku zote kasoro Ijumaa ni siku ya ibada. Alamsiki, Mungu akubariki, akukinge na mashaitani.